Huku Wakenya wakisubiri kuona ni maafisa wangapi wenye mamlaka watakaoshtakiwa baada ya kukamilika uchunguzi wa tume ya EACC tangu Rais Uhuru Kenyatta kuwasilisha ripoti rasmi bungeni. Leo mkurugenzi wa mashtaka ya umma Keriako Tobiko ameagiza kushtakiwa kwa gavana wa Murang'a Mwangi wa Iria na mbunge wa Nandi Hills Alfred Keter. Gavana Iria anatuhumiwa kwa kosa ambalo wakati wa uchaguzi mkuu, huku Keter akituhumiwa na lile kosa la kukiuka kanuni za uongozi pale alipoibua kisanga katika kituo cha kupima uzani wa magari cha Gilgil. Elvis Kosgei anaarifu zaidi.
Mkurugenzi mkuu wa mashtaka ya umma Keriako Tobiko ameidhinisha ombi la tume ya kupambana na ufisadi kwamba gavana wa Murang'a Mwangi wa Iria ashtakiwe mara moja kuhusiana na tuhuma za kuchukua kiapo kinyume na sheria na pia kutia saini fomu iliyoidhinisha maandalizi ya uchaguzi na kuwasilisha mbele ya tume ya IEBC mwezi wa Desemba tarehe 11 mwaka 2012. Itakumbukwa kuwa gavana huyo wa Murang'a hapo awali alifikishwa mbele ya tume ya maadili na kupambana na ufisadi huku akiwa mwepesi ya kuikashifu tume hiyo kwa namna alivyokiuka haki yake ya kimsingi.
I don't want to speculate. I know the war against corruption from the top is genuine, but there are people who are likely to misuse this process.
Mheshimiwa, Mheshimiwa,
In the name of busy warfare.
Kubwa zaidi ni kuwa mbunge wa Nandi Hills Alfred Keter na mbunge maalum Sonia Birdi huenda wakapoteza viti vyao vya ubunge kwa madai ya kuwatishia wasimamizi wa Gilgil Weighbridge mnamo Januari mwaka huu.
Stege, stege, stege. We don't need a stege. Ne, kimis.
Madam, ours is to enforce the law.
We stege magene.
And excuse me, this permits.
You know. What
Kulingana na tume ya EACC, wawili hao walikiuka kipengele na fungu la 6 la maadili, hivyo kumfanya Keriako kuitaka bunge kuwaondoa wawili hao kwenye nyadhifa zao.
We are the ones who legislate. We make laws for this country. Who is the owner of this company?
And this is what we're gonna do.
But Mheshimiwa, we enforce the laws, Mheshimiwa.
Hapana, hapana, hapana.
That's why the government has deployed us here.
Okay, Skiza, we will reverse the law.
Yes, yes, Mheshimiwa.
Amesema walikiuka maadili kwa kuwalazimisha wasimamizi hao waliruhusu lori lililopita uzani lipishwe mara moja.
He's so mad.
Vilevile, mkurugenzi mkuu wa mashtaka ya umma ametaka wawili hao kufikishwa kotini mara moja pindi faili mbili za wawili hao zitapokamilishwa.
You are waiting to hear from who? From God.
And you know what?
Jesus Christ to call you.
Endapo bunge litaidhinisha kuondolewa kwa Keter na Birdi kwenye nyadhifa zao, watakuwa wabunge wa kwanza kupoteza viti vyao kwa tuhuma za kukiuka maadili na kutumia nyadhifa zao vibaya wakiwa wabunge.
Hiyo tutajua tutafanya. But I'm happy.
Mwangi wa Iria pia atakuwa gavana wa kwanza kufikishwa kotini kufuatia uchaguzi wa tume ya IEBC, huku hatima ya takriban magavana 13 ikisubiriwa kwa hamu kuu. Hatua hii ya Keriako Tobiko ni tone tu la maji kwenye bahari, kwani hatima ya viongozi inatarajiwa kubainika pindi uchunguzi wa tume ya EACC itapokamilika. Elvis Kosgei, KTN Leo.